Pesa, wamechukua mortgage, wameenda kuwekeza mahali pengine, na yenyewe nimewaambia wafanye uhakiki. Nataka kuona viwango vya fedha zilizochukuliwa na wenye mashamba benki kwa rehani ya ardhi ya Bagamoyo. Nataka nije wafanye uhakiki uwekezaji uliopo kwenye mashamba hayo unafanana na fedha walizopata. Serikali haipendi na mimi sipendi kwamba uchukue ardhi eka 10,000 ya Bagamoyo kwa minajili tu ya kupata hela benki ukaweke rehani, lakini unapata mabilioni yale unaenda kujenga magorofa Kigamboni. Hapana. Ukiweka rehani ardhi ya Bagamoyo, rudisha pesa pale, kwa sababu tunataka ardhi iajiri vijana. Ukipata pesa zile wekeza pale. Katika uwekezaji wako lazima utatuongezea thamani. Utaweka kiwanda kama umesema kiwanda, utaongeza ajira na watu wa Bagamoyo watanufaika na ardhi yao. Lakini hatutaki uchukue ardhi halafu ukaweke benki, uchukue hela utokomee huko na ardhi ile inabaki msitu. Halafu nataka serikali eti tuwe tunakuondolea watu walioingia kwenye mashamba unawaita wavamizi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimekuja kuambia viongozi, lakini pia nimemuonya na kuwaonya wenzangu hawa wakuu wa wilaya. Kutoka sasa nimetoa mwongozo mpya. Kijiji hakitapata idhini ya kuhamisha ardhi yake kwenda kwa mtu binafsi mpaka mkuu wa wilaya mwenyewe aje kijijini asimamie mkutano mkuu wa kijiji. Hapa Bagamoyo na vijiji vingine vya Tanzania, baadhi ya wenyeviti wa vijiji wanatembea na mihuri Dar es Salaam, wanakuja kuuza ardhi za vijiji. Sheria inataka ili uweze kuhamisha zaidi ya ekari 50 za kijiji, idhini upate kwa wananchi wote wa kijiji kizima. Sasa matokeo yake wananchi hawakai, lakini wajanja wa Dar es Salaam wanakuja wanawatengenezea majina 2000, 3000, wanaita wananchi wa kijiji fulani. Mwenyekiti na mtendaji wanakuja na muhuri, wanagonga muhuri, wanapewa hela kidogo. Unaweza kukuta thamani ya mashamba yale ni mamilioni, lakini mwenyekiti wangu na mtendaji akipewa shilingi milioni 1, hata mke wake wa kwanza anamwacha na shamba kishauza. Alafu nyaraka zinakuja kwangu, nampelekea rais, anahaulishwa kwa sababu kwa nyaraka za uongo. Sasa hatufanya. Hatutafanya mchezo huo. Mikutano yote ya vijiji yenye madhumuni ya kuhamisha ardhi ya vijiji zaidi ya ekari 50 kwenda kwa mtu binafsi, ili Mheshimiwa Rais atoe idhini shamba hilo apewe miliki mtu binafsi ndani ya ardhi ya kijiji ya miaka 99, lazima mkuu wa wilaya mwenyewe aje asimamie mkutano mkuu huo wa kijiji wa kugawa ardhi ili kuondoa udanganyifu. Lakini kabla hajaja kusimamia, mkuu wa wilaya mwenyewe ajiridhishe huyu mtu anayeomba ekari 10,000 Msoga ana hela. Maana mtu anasema nataka kuanzisha kilimo, nitaweka viwanda, benki hata akaunti hana. Anataka kufuga, hata kufuga hajui. Kwa hiyo usome kwanza ile business plan, halafu uridhike kwamba huyu ana uwezo hata wa kufanya hiyo biashara. Kama hana uwezo, wala usisumbuke kwenda kuitisha mkutano mkuu. Mwambie mzee, katafute ardhi mahali pengine, hapa hakuna. Msisumbuke. Kwa hiyo lazima usome business plan na uridhike, ufanye upekuzi, ujue kwamba huyu mtu kweli anayeomba ardhi ekari 10,000 hata tusumbua katika kijijini. Bora tukae na ardhi yetu hapo kijijini kuliko kuwapa matapeli. Na wako watu wanachukua mashamba, lakini lengo lao sio mashamba, hasa Bagamoyo. Mashamba mengi ambayo watu wameyachukua, kwanza wanakuja kwa nia njema, wanajifanya wanachukua mashamba. Lengo lao, kwa sababu sisi serikali tunatoza mashamba kodi ndogo, alafu baada ya miezi miwili akishapata hati ya miaka 99 anaenda kumuonga afisa ardhi, anambadilisha matumizi, anajifanya sio shamba, ni biashara, anauza viwanja. Anapata mabilioni, anaondoka, hamumuoni tena. Mnasikia katajirika. Alikuja hana shilingi, Anatajirika kwa ujanja, kwa kuchukua shamba, kulihamisha kwenda viwanja, anauza kwa bei anayotaka. Hilo sasa hatutaki tena. Nimewaambia kama mtu alichukua shamba na akalipa kodi ya serikali kidogo, anataka kubadilisha matumizi, tunaanza upya. Lazima tuanze upya, tunammilikisha upya hilo eneo kama eneo la biashara, atulipe kodi zetu kibiashara kwanza, halafu tuone kwenye master plan yetu mji unafika huko, anastahili kupima viwanja. Lakini kwa kweli msiwe wepesi, halmashauri hizi msiwe wepesi kwa watu kuwabadilishia matumizi. Kama mtu ameamua kuchukua shamba, anaona labda mji umemuingilia, mpeni shamba mahali pengine, viwanja mpime nyinyi. Mpeni shamba mahali pengine, alafu halmashauri ya wilaya ndio mpime viwanja. Si nyinyi ndio mmepanga ule mpango? Huyu kama ana nia ya shamba kweli, mpeni shamba akalime. Lakini hii tabia ya watu kuchukua mashamba lakini malengo yao kupima viwanja ili watajirike kwa bei kubwa ya kuwauzia wananchi, hatuipendi. Mheshimiwa Rais ameniagiza kila inapowezekana, hata katika ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema tutafute uwezekano wa kupunguza gharama za ujenzi wa nyumba za kawaida za wananchi. Sasa mtu hawezi kujenga nyumba hapa mjini bila kuwa na kiwanja. Sasa kama viwanja vyenyewe ni hivyo vya milioni 10, milioni 8, nyewe kwa kweli wenzangu hapa mtanunua? Mtahama hapa. Na kwa orodha ya wanunuzi wa viwanja vilivyopimwa Bagamoyo, ni wale wale walionunua viwanja Lindi pale beach, ni wale wale walionunua Bukoba, wale wale walionunua Arusha na Dar es Salaam. Wanunuzi wa viwanja vinavyopimwa kila mahali Tanzania ni wale wale. Na wanaonunua viwanja wengi si wajenzi, ni wafanyabiashara wa viwanja, walanguzi wa ardhi. Lazima tuwaondoe walanguzi wa ardhi. Lazima bei za viwanja zipungue ili wananchi wa kawaida na wenyewe wa maeneo yale waweze kumudu kujenga nyumba katika maeneo yao. Kwa hiyo hatua mbili tunafanya. Bunge la safari hii nitapunguza kodi zaidi. Mwaka jana tulipunguza, lakini tutapunguza kodi zaidi kwa viwanja vya wananchi wa kawaida wanavyonunua kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za kuishi. Tutawapunguzia kodi zaidi, isipokuwa wale wa biashara, hasa kodi inaitwa premium, tutaipunguza zaidi ili wale wananchi wanaojenga, wanaotaka viwanja kwa ajili ya nyumba za kujenga, premium yao iwe ndogo sana. Wale wanaofanya biashara wagongwe, lakini wanaokaa wafanye. Lakini la pili, wizara yangu itadhibiti bei za viwanja. Hatutaacha halmashauri na watu binafsi wapange bei wanazotaka. Hapana. Sisi tutajua. Kwanza, kuna watu wanachukuliwa mashamba yao kwa lengo zuri la kupima viwanja, halafu wale waliopima viwanja, iwe halmashauri au watu binafsi, wanapata hela nyingi, lakini wale wananchi wenye mashamba yao hawalipi fidia vizuri. Unawezaje kuchukua shamba la mtu eka moja ukamlipa fidia shilingi 200,000, halafu wewe ukapima viwanja ukapata milioni 20? Hiyo akili haipo. Kwa hiyo lazima tufanye uwiano. Kama mtu ana shamba lake ekari zake nyingi, lazima tumhakikishie na yeye maisha apate viwanja katika eneo lile. Lakini la pili, lazima mwisho wa yote, hata kama ni halmashauri, tukokotoe tujue gharama gani ameingia. Ataweka barabara sawa, ataingiza maji ndio, ataweka eneo la shule ndio, ataweka eneo la hospitali sawa, atalipa fidia sawa, gharama kiasi gani? Sasa hivi viwanja kila mtu apangiwe shilingi ngapi ili arudishe gharama zako wewe uliyopima ili shamba. Halafu tutamuongeza faida 10% tu, tutaidhibiti. Hatutamwachia mtu auze bei anayotaka. Kuna watu wanauza bei mara 10 zaidi ya gharama alizoingia katika kiwanja kimoja. Matokeo yake hata jitihada za Mheshimiwa Rais za kunitaka nipunguze gharama za ujenzi wa nyumba haitakamilika, kwa sababu gharama za nyumba ni pamoja na utafutaji wa kiwanja.
Kwa hiyo lazima tuanze kwenye viwanja. Viwanja tuzipate kwa bei halali, sio ya ulanguzi. Alafu sasa ndio tufikirie sasa habari ya vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo ndugu zanguni, hao wanaolangua viwanja na ardhi na kufanya biashara ya ardhi kuwa ndio biashara imeisha. Nimekuja kutoa tangazo, imeisha. Ardhi sio biashara. Ardhi ni huduma. Kila Mtanzania anayo haki ya kumiliki ardhi. Na lengo letu sisi la baadaye ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anamilikishwa kwa hati ardhi anayomiliki mwenyewe. Ardhi ni huduma na ni uchumi kwa kila mwananchi raia wa Tanzania. Haiwezi kubaki mikononi mwa watu wachache wajanja kuhodhi ardhi na kuiuzauza kwa masikini wengine. Hatuwezi kubali. Kwa hiyo hapa nimekuja kutoa ilani na tangazo kwa wakubwa wenzangu ili wajue kwamba habari ya ulanguzi, watu waliofilisika biashara nyingine sasa wameamua kuja kutajirika kwenye ardhi. Ardhi haiwezi kuwa biashara. Kwa hiyo wale watu wanaofikiria sasa kuanza kuwekeza kwenye upimaji wa viwanja na kupata mahela wajue itakula kwao. Na wale mabwana ardhi wenzangu, watu wangu wanaoshirikiana na hawa,